Je, Triza mamake Muraya ataweza kuhudhuria mazishi ya Joshua Muraya Kagema? Ni swali ambalo wengi wanazidi kujiuliza hapa na pale, ni swali ambalo wengi wanazidi kutafakari, wasijue ni nini wataweza kufanya, manake hata wakijiuliza majibu hawana. Na kwa sababu gani majibu hawana? Triza mamake Muraya amekuwa kimya kama maji mtungini, hajaweza kusema ama kufanya jambo lolote ambalo labda lingeweza kukata kiu ya watu hawa ambao wanajiuliza maswali kama haya. Na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Dasi, basi na kuomba tu kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa ninapodondosha kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Triza mamake Muraya alienda wapi? Triza mamake Muraya yuko wapi? Tunaona wakati tu ambapo kifo cha Joshua Kagema Muraya kiliweza kutangazwa na Karangu Muraya ambaye ni kakake mkubwa, Triza aliweza kuomboleza sana rafiki wake wa dhati ambaye walipendana kama chanda na pete. Na Triza aliweza kwenda kwenye social media handles zake na akaweza kupost hapo namna ambavyo alikuwa ameweza kuhuzunika baada tu ya kuweza kumpoteza rafiki yake. Na kutokea wakati huo Triza hajaweza kuposti tena, na tunamfahamu vyema sana Triza ni mtu ambaye huwa ako very vibrant pale kwenye social media, ni mtu ambaye hukuwa very consistent pale kwenye social media, lakini tu baada ya Joshua Muraya Kagema kuweza kuiaga dunia, basi Triza akaweza kuwa kimya kama maji mtungini na hata hajaweza kupost tena. Na ni jambo ambalo limewacha wengi wakiwa wanajiuliza maswali hapa na pale. Yuko wapi Triza? Je, Triza yuko sawa? Je, Triza anaweza kufikiria nini? Je, Triza ataweza kuhudhuria mazishi ya Joshua Kagema Muraya ama ni nini kitaweza kufanyika? Na wakati tu ambapo Triza alikuwa amepost ile kuweza kumwomboleza Kagema, tunaona kwamba watu waliweza kufurika na kumiminika kwenye posti yake na wakaweza kutoa hisia zao, wakaweza kutoa maoni yao, wakaweza kusimama na Triza wakati huu mgumu, kwa sababu aliweza kumpenda Kagema na Kagema kwenye upande wake pia aliweza kumpenda Triza mamake Muraya sana. Na hata kulingana na namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza, kuna wengi wanasema kwamba Kagema aliweza kumpenda Triza na upendo wake kwa Triza ulikuwa ni wa dhati hata kuliko namna ambavyo waliweza kupendana na Carolkim ambaye ni mke wake Karangu Muraya. Na wakati ambapo nilikuwa napitia zile comment, watu waliweza kuzungumza mambo mengi, na huenda ikawa sababu ya Triza kuweza kusalia kimya kwa sababu watu walikuwa wameongea mambo mengi sana, watu walikuwa wamesema mambo mengi sana, na labda huenda angeendelea kupost ama kuweza kuzungumza, basi huenda kukawa na shida ama huenda kungeweza kutokea shida hapa na pale ambayo ingemweka kwenye tabu ambazo hajaweza kukusudia. Na kwa sababu wakati ambapo Triza aliposti hivyo, kuna wale ambao walikuwa wanasema mambo hayako sawa kwa The Murayas family, mambo hayako sawa, kuna kitu ambacho kinaweza kuendelea, na wengi wakawa wanamnyoshea kidole Carolkim wakisema kwamba tangia aweze kukuja kwa maisha ya The Murayas, mambo yakawa yanaenda segemnege, mambo yakawa yanawaendea vibaya. Na labda Triza anaweza kuogopa kuposti tena kwa sababu watu huenda wakaleta vita ambavyo yeye hawezi kuvitaka. Na pia hajaweza kuzungumza mahali, lakini kuna wakati hapo nyuma ambapo Esther Bombacha aliweza kuzungumza na akasema kwamba Triza ako very confused, Triza yuko sawa lakini ako confused, hajui ni kipi aseme, hajui ni wapi ataweza kuanzia tangia tu wakati ambapo Joshua Kagema aliweza kuiaga dunia. Na wale ambao wamekuwa mkiuliza maswali hapa na pale iwapo Triza ataweza kuhudhuria mazishi ama hataweza kuhudhuria, basi tunasubiri tuweze kujua ni nini kitaweza Kufanyika. Na kwa sababu kumekuwa na mikutano ambayo imekuwa ikiendelea pale Blue Springs Hotel, na tunaona kwamba kwa mikutano yote tangia wakati ambapo waliweza kuanza na hata mpaka wakati ambapo tuliweza kuwa na ile memorial mass, tunaona kwamba Triza hakuweza kuonekana mahali popote, na hata wakati ambapo walikuwa wakiintroduce watu, wakitambulisha watu, hakuna mahali popote ambapo Triza aliweza kutajwa, na kukawa na baadhi ya watu wanasema kwa nini Triza hajatajwa pale kwenye memorial service wakati watu walikuwa wanafanywa introduction, lakini wengi wakamjibu wakasema kwamba asiyekuwepo na lake pia halipo. Na ningependa tu tuweze kuangalia baadhi ya comments ambazo watu walikuwa wameweza kutoa pale kwenye post ambayo Triza alikuwa amepost, na tuweze kuona watu walikuwa wanasema nini, na pia kupitia kwa hizo comments utaweza kufahamu vyema kabisa hata kwa nini Triza amekuwa amenyamaza kabisa, na hata kulingana na namna ambavyo mambo yanaenda, huenda pia akakosa kuhudhuria mazishi, na hata iwapo ataweza kuhudhuria, basi atakuwa ametulia kabisa, atakuwa ile tunasema kwa lugha ya Kimombo low key, kwani hatakuwa na mambo mengi ama hatataka kuhusishwa mahali popote. Labda tu ataweza kusalia kule kwenye halaiki ya watu pale kwenye waombolezaji wengine, lakini si kwamba eti ataweza kukua mstari wa mbele. Na kwa hii post ambayo alikuwa amepost tu ile wakati ambapo Kagema aliweza kuiaga dunia, basi baadhi ya comments tu ambazo watu waliweza kuzisema pale, tunaona kwamba kuna yule ambaye alikuwa amesema kwamba "That boy loved you. That boy loved you." Alafu kukawa tena na mwingine anasema, "Woi, sorry Triza mamake Muraya, the brother in law who supported you." Alafu mwingine akasema, "Devil is a liar. Devil is a liar, yani imeniuma na hata simjui. This man had just started winning." Alafu na kuna mwingine pia anasema kwamba "There must be a problem now. Hey Karangu, fungua macho. Something is wrong somewhere. Hugs to the mother." Na kwa hivyo ukijaribu kuangalia hizi comments ambazo zinaandikwa hapa, utaweza kuona kwamba kweli Triza alikuwa anapendwa sana na huyu Kagema, na pia Triza alikuwa anaweza kumpenda. Na ukiona comment kama hii ambayo nimeweza kuisoma ya kusema kwamba "There must be a problem now. Hey Karangu, fungua macho. Something is wrong somewhere. Hugs to the mother." Na unapata kwamba ni comment ambayo inajaribu kuashiria kwamba kuna kitu. Huyu ambaye anasema kwamba there must be something wrong. Na unapata kwamba hii ni platform yake Triza. Na kwa hivyo watu wakikuja kuzungumza hapa kwa platform ya Triza, basi inaendelea ku raise attention na inaendelea ku raise kitu fulani ambayo labda Triza anaweza kuwekwa kwenye shida ambayo yeye hajaweza kuileta, kwa sababu watu waliweza kuzungumza mambo kama haya kwa hiyo post ya Triza, na unapata kwamba kwa nini wanaweza kuzungumza hapa na wasiweze kuzungumza kule kwingine kwenye accounts za watu wengine. Na kwa hivyo hizi tu ndio baadhi ya zile vitu ambazo labda zimemfanya Triza akaweza kukua kimya, kwa sababu yeye hataki violence yoyote. Akizungumza ako na wafuasi, ako na watu wanampenda, ako na watu wanamuunga mkono, wataweza kuongea mambo ambayo huenda hata yakaweza kumletea shida ambayo yeye hataki. Na kuna mwingine pia anasema, "Who is thinking what I'm thinking? Anyway, rest in peace." Kuna mwingine anasema, "Some people come into your life as a blessing, others disguise. Tafakari." Kuna mwingine anasema, "Kagema loved you dearly. I followed him for standing with you. Sasa haya ni mambo gani?" Mwingine anasema, "What woye, may he rest in peace." Haya, kuna mwingine anasema, "I stand to be corrected Karangu. I stand to be corrected. Karangu said that his other children will come the next semester. The tongue has power, Karangu." So utapata kwamba watu waliweza kuzungumza mambo mengi, na utapata kwamba hapa kwa post ya Triza ama kwa platform ya Triza, watu labda iwapo angeendelea kukuwa active the way she has been active on social media, huenda mambo yangekuwa mengi, mambo yangeweza kuchipuka mengi ambayo Triza labda hajayaleta, lakini yeye angeweza kubeba lawama. Na kuhusiana ni iwapo ataweza kuhudhuria mazishi ya rafiki yake Joshua Kagema Muraya, tunazidi tu kusubiri tuone kama atakuwa pale ama hataweza kukua pale. Na kwa hivyo msalie tisti na kidete kabisa kwenye account hii, ili ndiposa napopata habari kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinaendelea, mnakuwa wa kwanza kuweza kujua what is going on. Anyway, What are your thoughts concerning the same? Leave your comments in the comment section and make sure you subscribe, you ring the bell to turn on notification so that whenever we upload more for our work, you be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dasi. Shukran.